Jamani, kusave kunahitaji nidhamu, kunahitaji saving is not a joke, sio kazi nyepesi. Wanaelewa walioandika kwamba na save afu na zila, wanajua nachokisema hapa. Saving inahitaji nini? Nidhamu. Cha kwanza kabisa kwenye kusave, cha kwanza kabisa, naomba ujielewe wewe una behave vipi hela zikija kwako. Yaani wewe jielewe. Yaani mimi nikipata hela huwa nachanganyikiwa. Wangapi wakipata hela huwezi kujua kama wanazo? Yaani akipata hela huwezi kumjua. Nyosha mkono. Yaani ukiwa nazo nyingi mfukoni kwako. Wachache. Asante. Wangapi wakipata lazima tujue kwamba wewe haiwezekani, shoga yangu lazima ujue nina hela. Nani wangapi? Nyosha mkono ambao tukipata lazima tu. Yaani wachache kujua nazo. Nyosha mkono. Hey, mbona mnyoshi? Wala mnaotumia sana lazima tuwajue tu. Sasa lazima, cha kwanza lazima ujijue wewe ni mtu wa aina gani when money comes in. Si ndio? Kuna watu yani wao wakipata hela inabidi tuwaombee kwamba lo, hizi hela zinaweza mtu akapotea tukampoteza, kwa sababu zikiingia zinamtoa kwenye uwepo. Kuna familia moja nakumbuka walikuwa wanasali baba yao asiwe waziri, asiteuliwe kwenye baraza la mawaziri. Yaani Mungu usimpe baba, usimpe hii nafasi. Kwa nini? Kwa sababu atakuwa na hela. Akiwa na hela ndo hatumpate nyumba. Sasa jielewe wewe ni mtu wa aina gani. Ukijielewa kwamba hela zikiingia zinakutikisa, inabidi pia utumie njia tofauti ya kusave, si ndio? That's my point, kwamba ukijijua mimi hela zikiingia zinanitoa kwenye mipangilio yangu. Cha kwanza ukijijua wewe ni wa modi gani, aidha hela zinakuvuruga au hazikuvurugi, unajua namna ya wewe kusave. Wale wanaotumia benki kuna kitu kinaitwa automations. Yaani unaenda benki unawaambia, jamani, hela yangu hii ikiwa kwenye hii account naomba ikatwe shilingi kadhaa au asilimia kadhaa, si ndio? Iingizwe kwenye akaunti hii huku. Benki wanaweza kufanya hiyo huduma. Benki yoyote unaofanya. Kwa hiyo unajijua, mimi hela zikija kwangu mimi na moyo wa kusaidia, nitasaidia tu. Kuna mtu kasema hapa, umemsikia? Mimi nikiwa na hela afu mtu ana shida siwezi. Nitalalamika, lakini nishakutumia, angalia kwenye simu. Kwa hiyo lazima ujijue mimi ni mtu wa aina gani ili nifanye nini na namna ninaweza kujisaidia. Kwa hiyo nenda benki waambie, jamani, nisaidieni kitu kimoja. Hela zangu zikija naomba twende namna hii. Hiyo njia ya kwanza wanaotumia benki. Njia ya ngapi? Ya kwanza wanaotumia benki. Unaweza ukatafuta huo utaratibu, benki watakusaidia. Wanajua zaidi, mimi si mtu wa benki. Cha pili, baada ya kuna wale wanaotumia benki, cha pili ni tafuta mtu anaitwa accountability partner. Accountability partner. Huyu ni partner ambaye anakuwajibisha wewe. Anakuambia, ndugu yangu, ulisema una save wiki hii shilingi 10,000, iko wapi? Umenielewa? Anaweza akawa rafiki yako, anaweza kuwa dada yako, anaweza kuwa mfanyakazi mwenzio, anaweza kuwa mume wako, anaweza kuwa mdogo wako. Yoyote ambaye uko comfortable kushare naye, kwa sababu pia ni mambo ya siri haya. Fedha ni vitu vya siri. Fedha sio kila mtu ajue unatengeneza shilingi ngapi. Si ndio? Yes. Huyu mtu mwambie, bana, mimi nimeweka lengo la kusave shilingi 100,000 kila mwezi. Lakini naomba nikisave uniombe ni kuonyeshe ule mwamala, si ndio? Kwamba nimesha save kweli. Huyu mtu atakusaidia na ukubali kusemwa. Ulisema utasave, naomba usave, naomba niletee receipt hapa. Akukalie kuoni na usikasirike, kwa sababu anakusaidia wewe. Accountability partner. Mimi hapa mke wangu tulikuwa mpaka tunagombana, tunanuniana kabisa. Yaani mnalala mzungu wa 4. Kisa ulisema una save, hujasave, mbona? Anakukalia kuoni kweli. Na mimi nilimruhusu afanye hivyo kwa sababu inanisaidia mimi, kwa sababu najijua mimi nikizishika nitazifanya nini? Nitazisambaza. Kutafuta mtu ambaye hataku squeeze.
Anakusqueeze maana yake anadili na tabia. Si unaelewa ninachokisema eh? Kwa sababu nimesema kusave is not about how much you make. It's about the discipline you have. Nidhamu ulionayo juu ya kufanya lile tendo. Jamani, usifocus na matokeo, focus na tabia zinazoleta matokeo. Unanielewa eh? Ukifocus na matokeo, matokeo huwezi kuyapata. Matokeo yanakuja na visababishi. Jamani, tumeelewana ndugu zangu? Tafuta accountability partner. Cha tatu kwenye saving, usisave kama huna lengo. Mimi naziweka tu, nasubiri niziweke hizi zitulie. Ndio haya mambo yanatokea. Kuna mjomba kameza kipande cha kuni nyumbani, si ndio? Unazituma kwa sababu hauna nini. You has to be, lazima kuwe kuna lengo nyuma ya saving. Why are you saving for? Una save kwa ajili ya nini, si ndio? Sema mimi na save kwa ajili nataka ninunue kiwanja, nataka nihame nyumba, nataka ninunue gari, nataka nifanye. Why are you saving? Ukiwa huna why, rahisi sana kudiverge. I can tell you, watu wanaweza kutoa ushuhuda hapo. Uongo kweli? Ukiwa na why, you're going for it. Usipokuwa na why, kwa nini una save? Umekwenda. Umefanya nini? Umekwenda. Make sure you have a why. Why are you saving? Hakuna kitu kinaseviwa watu hakina kazi. Ndio maana hizi hela tunazipata, tunazisave zinakuwa nyingi, unazitumia tena. Kwa sababu you don't have a why. Yaani kwa nini unafanya hilo zoezi? Kwa hiyo naomba utengeneze sababu ya kwa nini una save. Nataka kufanya hichi na lengo langu nataka kutimiza, nataka kufanya. Yaani lazima uwe na sababu. Na save kwa sababu ya safari, nataka kusafiri, na save kwa sababu nataka kubadilisha furniture za nyumbani kwangu, na save kwa sababu nataka. Kwa nini una save? It has to be a goal. Sawa? Kwa hiyo tumeelewana kwenye save, kwenye usipokuwa na lengo, hiyo sio saving. Lazima iwe purpose. Kwa mfano, niulize swali moja. Mimi nikisave shilingi 100,000 sasa hivi, mwezi leo mwisho wa mwezi, si ndio? 100,000? Halafu baada ya wiki mbili mwezi ujao nikaitumia. Hiyo ni saving au sio saving? Semeni. Nimesave si save? Nimesave si save? Nikaiweka tu 200,000 yangu, alafu baada ya wiki miezi miwili, wiki mbili nikaitumia. Nimesave si save? Sija save. Yale ni matumizi niliyochelewesha. Delayed expenses. Unaelewa ninachosema eh? Ni matumizi niliyofanya nini? Niliyochelewesha tu. Ndio maana nasema lazima uwe na why ili usave. Jamani, tuko sawa sawa ndugu zangu? Hata kama unataka kununua suti mpya, weka why. Yeah, that's my point. The fact uwe na sababu ya kwa nini unafanya unachokifanya ili kikupe motisha ya kufanya na kusimamia kile unachotaka kukitimiza. Sawa eh? Ndio maana hata ukianza kujenga, ukiweka tofali chini, unaanza kuona nguvu na focus inaanza kutokea. Wangapi washakutamani siku moja kununua gari ya aina fulani, alafu baada ya kuanza kutamani tu wakaanza kuwa wanakutana nao sana hiyo gari? Nyosha mkono. Yaani ulivyoanza kuitamani alafu ukaanza kukutana nao kila siku. Jamani, hii gari ndio yenyewe ile pale nyeusi alafu. Uongo kweli? Kwa nini? Kwa nini inatokea hivyo? Sio kwamba zile gari hazikuwepo kabla ya hapo. Kwa sababu umeshaweka lengo na akili inaanza kukuonyesha unachokitaka. The brain always conspire to what you believe and what you want. Si ndio? Kwa hiyo naomba uweke nini? Uweke sababu kwa nini una save. Cha nne kwenye saving. Cha nne ni nature of saving. Nature of namna gani una save, yani unatumia vyanzo gani, yani unatumia njia zipi, vyanzo gani kusave. Si ni okeje kwa Kiswahili kizuri? Lakini maelezo yangu tu mtayapata. Umesave alafu ile akaunti yako una access nayo kwenye simu, akaunti yako una access nayo kwenye kadi, wale watumia kadi, si ndio? Akaunti yako unaweza kufanya sasa hivi kuna internet banking, unaweza kuingia kwenye internet uka access akaunti yako. Yaani ukikaa kidogo unaangalia, jamani mzigo wangu upo, yani na sasa hivi na milioni 7 mimi watanikoma.
Ile itakutempt sana wewe kufanya nini? Kutumia. Kwa sababu dharura zinaweza kutokea. Kwa hiyo unaweza ukaingia kwenye hiyo shida kirahisi. Sawa sawa? Kwa hiyo naomba utafute, ujijue. Kuna wengine of course wanaweza kuishinda ile pressure. Lakini ujijue kwamba sehemu ambazo zinaonekana kama complicated kusave hivi ndio zinakusaidia wewe, kwa sababu ukizitaji hela unaanza kuwaza ule mchakato mpaka nikajaze form, si siku tatu, si ngapi, ile la sitaki, ngoja nikatafuta tu sehemu nyingine. Kwa hiyo tayari inakusaidia wewe kutimiza lengo ulilolipanga mwanzo. Kwa hiyo angalia una save wapi, kwa sababu sehemu zingine unaweza ukasave halafu ukawa unagusa kirahisi kwa sababu ya nature ya savings. Kuna account zingine unaweza kutoa kwa mwaka mara hizi tu. Mara ngapi? Mara 4 tu. Kwa maana yake ukitoa zaidi ya hapo inakwambia hapana, subiri mwakani. Kwa hiyo inajaribu kukubana wewe kusaidia ili uweze kutimiza lengo lako. Kwa na wewe lazima uangalie nature saving, unasavia wapi. Kama ni kibubu inawezekana sasa inabidi funguo itume moshi. Ikiwepo hapo kwako. Naambia jamani, jamani siwezi kuteseka hivi maisha si haya jamani, hapana jamani. Haiwezekani jamani, kidogo tu. Hata 200,000 tu, afu 200,000 afu nitairudisha. Alafu hairudigi ile. Huwa hairudi, uongo kweli? Kwa hiyo ikiwezekana ufunguo unapandisha treni Kigoma, ufunguo. Mama mwako kiisha, mama nitumie ufunguo wangu. Lengo ni kubana tabia ile ya kwanza, niwaambia tabia, si ndio? Kuisqueeze tabia ili kupe matokeo. Jamani tuko sawa sawa eh? Nature of saving, where do you save? Kwa hiyo inawezekana una save kwenye accounts bank au wengine wanatumia vibubu, lakini tafuta njia yoyote ambayo inakufavor wewe ikusaidie wewe kufanya nini? Kusave hela yako na mwisho wa siku lengo lako liweze kufanya nini? Liweze kutimia. Sawa sawa. Kwenye saving tuko sawa sawa eh? Nakumbuka jamani, kwenye saving nimeshasema is not how much you save, it's about the discipline you have over saving. Yaani nidhamu ulionayo juu ya kusave ndio inakufanya mzigo uwe mkubwa mwisho, si ndio? Sio kiasi gani una save. Ndio maana kuna watu huku mtaani wanafanya biashara ndogo kabisa ambayo hata wewe huwezi kuifanya. Lakini unaona kabisa wamesha advance mno, wameshafanya vitu vikubwa. Kwa nini? Kwa sababu wana kanidhamu tu kuweka shilingi 2000 2000 3000 kila siku. Kwa hiyo mwisho wa siku ile inakuwa nyingi. Sawa ndugu zangu? Kwa hiyo it's not about how much. Usikae ukawaza kwamba niweke shilingi ngapi. Kaa ukiwaza nifanye kila siku. Alafu mwisho wa siku utaona matokeo yakiwa makubwa sana.